Hii ni Zungumza na Mardhia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane wiki hii katika kipindi mardhawa kabisa changu mimi Sheikh Salum Mardhia kuhusiana na uchawi unaoingizwa katika mwili wako. Watu wengi katika miili yao imeshahitilifika na uchawi wa aina mbalimbali. Tukutane wiki hii katika Ijumaa ya wiki hii juu ya suala hilo. Vipi uchawi unaingia katika mwili wako na vipi kujinusuru na uchawi huo, na wachawi wanatumia wakati gani, saa gani, kwa kutumia nini kuingiza uchawi katika mwili wako. Haya tunayafanya ili upate salama na kujilinda na kuelewa kwamba Allah anatosha. Barakallahu fik.
Ufahamu wa sababu ya kujengwa daraja pale, hiyo kujengwa hiyo njia ya mawe, bandari kubwa sisi tuliokuwa tunatumia Diko Kuu, iko huko ulikopita umeme, ndo bandari kuu. Na maana ya kuitwa Diko Kuu kwa kuwa ndo diko lililokuwa linatumika tangu wazee. Sasa wakati walipokuwa wanatumia, wanapopita pale maji yanageuka yanaingia haraka kwa sababu baharini. Sasa watu waliokuwa wanashughulika huku kokoni kokoni kwenda kakata fito fito, ndo wakaamua kunajua kule maji yanajaa, lakini huku taimu hizi hakuna maji. Kwa hivyo watu ndo wakaanza kuamua kufanya njia ya mle ndani ya koko. Kwenye njia hiyo wakawa wanapanga panga mawe, kwani ndo mna matope, wapate kukanyagia vile wapite. Wakakaa hata muda wakasema, mnajua afadhali tuongeze mawe haya tupate vibaskeli angalau tubururie. Sasa ndo wazee tena pale wakasema, kwani sasa hivi tukafanya mawe tukatia mawe zaidi, ipite gari, ipite gari, itakuwa pana kosa gani? Itakuwa makosa gani? Ndo akaamua kujenga njia sasa. Wakajenga kwa mitumbwi na kichwa lile pande la mwanzo lote lile kuondoka huku Kiembeni mpaka panapo mto pale, kule wajenga wanawake, na walikuwa wanatumia vyano vya muembe ndo unojitikia mawe, na mawe makubwa makubwa wanachukua watu kwa madau wakapanga, ndo mwanzo wa huko. Tena ta muda huo ikenda mpaka wakaja wakati huo ndo wa ukoloni huo, wakajao wahusika kina Saidi Jemshidi na watu wao, ndo wakaja kutoa msaada ule, wakaleta wafungwa, watu wa raia, wakawa wanapanga kikundi kazi ya kila siku. Lakini linalosikitisha na linalohuzunisha, tangu wakati huo na sie ndo tunaitwa Wazanzibari, lakini linaloshangaza Wazanzibari sie ndo hatuna haki, iwe haki iko upande mmoja tu. Tangu watu walipoanza kukaa kule, nilisema neno hiyo, tangu mimi nakumbuka kuna wafalme wawili na rais wa 8 mpaka dakika hii leo. Ielekea kweli pahali pale ndo pashinde hata kujengwa, ndo kweli hiyo. Inasikitika na inatisha unyonge. Sasa mtu anapozungumza maneno yake wakati mwingine na kutambua ile historia ya nyuma, kanaona shida